Kama unanipata, fursa ni yako sasa, tuambie uko wapi na wananchi wanasemaje, maanake ndio mwanzo tumeanza mjadala kuhusiana na huduma na mipango yake ambayo anapania kuifanya hapa nchini Kenya.
Naam, asante sana Rashid, na kama unavyosema ni kuwa tuko katika kaunti hii ya Nyeri na mahali ambapo tumesimama sasa ni nje ya kituo cha huduma ama Huduma Center mjini Nyeri, na hapa wakazi huweza kufika kutafuta huduma mbalimbali za serikali. Na niseme kwanza, watu ambao wanafika hapa, kama baadhi ya watu ambao nimezungumza nao wanasema kuwa wengine wanatoka mbali, na acha tuweze tu kuweza kupata kusikia baadhi ya wakazi hawa ambao wameweza kuingia hapa wakapata huduma, wamepata huduma hiyo kwa njia gani na wanayapia kusema kuhusu huduma ambayo inapatikana katika kituo hiki cha Nyeri cha Huduma Center.
Majina naitwa James Mureithi, nilikuwa nimekuja hapa Huduma kutafuta service ya NTSA. Kwa nimetoka mbali, kwa nimetoka pande ya Laikipia huko Gobit. Na hapa kuja hapa ni mbali, ni mbali. Kwa hivyo kama naweza sukuma hizo services huko karibu karibu hapo, naweza kuwa nasaidika, sababu najua hata kutoka huko ni lazima utoke mapema. Fika hapa bado kama unatumia huduma za matatu huwa inachukua muda. Saa ingine unafaa uko na mambo ingine unataka kufanya hapa town. Kwa hivyo kama wanaweza peleka hizo services karibu huko kwa huko sub counties, inaweza kuwa inatusaidia sana.
Naitwa Joseph Karuri, nimetoka tu hapa Nyeri Central. Nilikuwa nimekaa ku collect Smart DL na hapa hivi services ziko fast. Nimefurahia juu nimetake almost 15 minutes na nishasaidika. Yeah.
Maybe kuna kitu unaweza taka ichenjiwe labda hii kwa this whole process.
Pale hivyo kwenye section ya viti venye tunajiarrange, kama ni kwa NTSA wakuwa wame section viti, watu wajue venye wanafaa ku follow sequence pale hivyo. Yeah.
Mimi naitwa Pauline Muthoni kutoka Endarasha. Nimekuja huku Huduma kuchukua birth certificate na nimesaidika.
Naam, baadhi tu ya wakazi ambao waliweza kufika hapa kutafuta huduma mbalimbali, na jambo ambalo limeweza kujitokeza, wengi wanasema kwamba wamefurahia na huduma ambayo wamepata hapa, lakini wanasema kwamba ingekuwa bora zaidi kama basi vituo kama hivi vingekuwa viko katika maeneo karibu na nyumbani ama sub counties. Manake wanasema, kwa mfano mmoja tulizungumza naye anasema kwamba ametoka katika kaunti jirani ya Laikipia Ngobit, anasema kwamba ni mbali. Pia huyo mama ambaye amesema ametoka Endarasha kufika hapa inakugharimu takriban shilingi 250 kwenda na 250 kurudi, hivyo basi 500. Basi wanasema kama basi vituo kama hivi vitaweza kukaribia wananchi itakuwa bora. Na kando na hayo ni kwamba pia kuna swala hili la masaa, manake kama mmoja umesikia amesema kwamba ilibidi amke mapema sana ili aweze kufika hapa aweze kupata huduma yake na aweze kufanya shughuli zingine ili aweze kurejea nyumbani. Hivyo basi wakazi wa Nyeri wakisema kwamba ilhali wanafurahia huduma ambayo wanapata hapa, manake wanasema haichukui muda sana, wanasema kwamba kufika hapa ndio tatizo. Hivyo basi wakitaka tu kama waziri ama wizara inaweza angalia iweze kuwakaribishia vituo hivi nyumbani ama karibu na nyumbani, itakuwa bora zaidi. Hivi ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Nyeri. Narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.
Na bila shaka shukran sana Martin Munene kwa hilo, na kwa sababu waziri kama nilivyomsikia mapema amesema nataka usawa kila pembe ya nchi. Kabla ya zungumzo ya Nyeri, manake ni masuala ya huduma kwa utumishi kwa wote, tuelekee Samburu pia. Waziri, tupe dakika tupate maoni ya Samburu, ukija utaweza kujumlisha uweze kuwapa majibu.
So Dr. Rashid Abdalla, ni mchana mwema na tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu katika mji wa Maralal. Swala zima ni kuangalia jinsi gani kama kweli kuwepo kwa vituo vya Huduma Center ama kuwepo kwa vituo vya huduma vinavyotoa huduma za serikali kwa wananchi, je, kumeweza kuwafaidi wakazi wa kaunti hii kivipi? Na je, pana faida zote ambazo wakazi wa kaunti wanaweza jivunia? Moja kwa moja tunasema na baadhi ya wakazi hapa. Wewe binafsi kama Mkenya, kama mkazi wa gatuzi la Samburu, kuwepo kwa kituo hichi cha huduma katika mji huu wa Maralal kumerahisisha vipi utaratibu wa kupata huduma za serikali?
Kwa majina naitwa Ben Dickson, mimi ni mkazi wa Maralal. Nataka kusema ya kwamba Huduma Center imetusaidia sana kwa sababu zamani tukiwa mtu akipoteza hata kitambulisho, unakuta ya kwamba ulikuwa unachukua muda mrefu sana ili upate kitambulisho. Lakini siku hizi ukiwa umepoteza tu chochote ama kitambulisho, unakuja tu kwa Huduma Center na unapata ile huduma, unapata inatafutwa na inapatikana. Hata juzi vile tulikuwa tunasema ile kama waendeshaji wa bodaboda, juzi tulipata ile certificate, ile license, ile permit Kupitia tu hii Huduma Center. So nimeona ya kwamba kuna huduma nyingi ambayo tumepata mahali hapa ambayo hapo awali hatukuwa tunapata. So sasa hii Huduma Center imeleta ile msaada ama ile usaidizi kwa karibu sana. So imetusaidia sana kama wakazi wa huku na tumeona faida yake.
Jambo la kwanza, huduma ukikompea na ile wakati wa serikali ya Uhuru na saa hizi kuna kidogo kuna problem, manake kuna services ambayo haendelei saa hii hapo. Ukiwauliza kwa nini haendelei, wanasema hawajapata pesa, especially health sector na upande ya agriculture na pia upande ya kuregister sema registration ya NGOs. So sio mbaya, huduma ni kitu kizuri sana, ni service ambayo unapata hapo kwa hapa, lakini nataka serikali ya Kenya Kwanza kutia maanani zaidi.
Waziri wa huduma za umma Aisha Jumwa kwa sasa nakutazama, unamwambiaje?
Naambia madam aangalie sana hiyo service ya huduma, try aweke kama ile wakati ya Uhuru. Saa hizi ukienda hapo watu wamekaa tu, hakuna kazi. Ukiwauliza anasema especially kwanza health section ndio mimi nalia sana kwa sababu watu wa diabetes hawapati msaada hapo.
Unapozungumzia masuala ya afya, ni huduma zipi hizi ambazo ulikuwa unazipata katika kituo hichi?
Mimi kwanza niko na sukari na nilikuwa napata kuangaliwa, kutestiwa. Napima damu kama sukari imeenda juu. Sasa nikienda huko naambiwa strips hakuna. Hiyo inamaanisha kuna upotevu.
Asante Rashid, ndizo kauli za wenyeji mji huu wa Maralal, gatuzi la Samburu. Tungesema sana japo mwelekezi wangu ananiarifu muda umenipa kisogo, na kwa niaba mpiga picha wangu JJ Namnyak, niruhusu kwa sasa nizame na kuregesha ushukani kwako studioni.
Naam, shukran sana, shukran sana kutoka maeneo ya Samburu tumeweza kupata maoni mseto. Tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi waziri ajibu hayo aliweza.